Wakulima wanne chipukizi kutoka Kenya na Tanzania wamechaguliwa kuweka ujuzi wao wa kilimo kwenye jaribio kuu. Kwenye miezi 9 zijazo, hawa wanne watapambana vilivyo katika shindano kali maishani mwao. Kila mkulima atapewa ekari moja ya shamba kuliita lake. Wana miezi 9 kufanikisha shughuli zote shambani, na pengine mkulima atakayefaidika zaidi na shamba endelevu atatoka na tuzo kubwa. Cha kupoteza na cha kushinda ni muhimu. Saa inakwenda mbio tayari. Nani atakuwa mkulima shujaa?
Orodha ya kwanza shambani, Leah alikuwa na haya. Orodha yake ya mwisho baada ya utafiti: viazi na nyanya.
Ni mapema kwenye shamba lake Leah, na ameniomba nije nikague nyanya zake. Leah, hebu nielezee ni nini kinafanyika? Kuna tatizo gani?
Juu ya mvua zinaanguka, zina bend. So na mimi ile makosa nilifanya, nilikuwa najaribu kuinua na mchanga. So nikiinua zina break.
Sasa utafanya nini? Hebu niambie.
Nitaagiza zingine.
Alafu unajua hizi zinatoka kwa makadirio yako ya budget.
Najua.
Bado ni siku za mwanzoni. Hivyo natumai Leah atawapigia shamba wampe ushauri ili aweze kuziokoa nyanya zake.
Na hilo si jambo la pekee analokabiliana nalo Leah katika shamba lake. Inaonekana ana matatizo na vibarua wake.
George, nimeshukuru sana kwa kuja. Nilikuagizia ukuje kwa sababu nilikuwa nataka ushauri wako.
Okay.
Nilikuwa na wafanyikazi ambao walikuwa wadogo, okay, bajazeeka, ni kama wengine wana familia, vijana, vijana.
Vijana, vijana. Nataka vijana.
Ni kama wengine wana familia. Na
Hawakufanya kazi mzuri.
Wamenipeleka hasara sana.
Hasara. Okay.
Na wataki kufanya kazi na wanataka kulipwa. So ndio nilikuwa nauliza kama huu mtu anaweza pata wafanyikazi wazuri ama wote wako hivyo. Na unanishauri nikitafuta mfanyikazi nitafute mfanyikazi anakaa aje, aina gani?
Okay. Kuna wafanyikazi wazuri. Kuna sana sana kama mama hawa wazee wazee kidogo wako na watoto wawili watatu hivi, wanaliza watoto. Hawa wanakuwa wanafanya kazi mzuri sana kwa maana wako na watoto wanapatia chakula. Kwa hivyo hawa wachezi. Kuna pengine wazee wazee hawa wamekomaa.
Swali yangu ingine ni kuhusu nyanya zangu. Nyingi zimekufa.
Okay.
Lakini kunazo bado stem zake bado ziko green.
Okay.
Ndio nilikuwa nauliza kama hazina hizo leaves lakini bado ziko green the stem. Zita survive ama?
Na hiyo zitaamka kama ile iko pale, kama zile hizo taamuka manake tuko na mvua nyingi. Lakini zile zimeanguka kabisa kama hizi hapa. Hii masima yote hii hizo zimekufa kabisa. Kwa hivyo nastahili kubadilishwa.
So hizi lazima nibadilishe.
Hey, Leah. Unafanya nini? Inaonekana umejihami kitaalamu kabisa. Tafadhali niambie unafanya nini?
Nasunza kemikali yote iliyokuwemo hapa ndani.
Aha. Na hii ni kwa ajili ya nyanya zako?
Ndiyo, ni za nyanya.
Na hii itasaidia kuzifufua ama?
Hapana, ni kwa wadudu. Kuna wadudu hapa.
Oh, wadudu?
Ndiyo, nataka kuangamiza wadudu wote.
Ala. Kwani hili ni jambo la kawaida kufanyia nyanya?
Lazima. Wakivamiwa na wadudu unapaswa kupuliza dawa. Hebu nisaidie hapa.
Nikusaidie?
Nisaidie.
Yaani unataka nikusaidie?
Nisaidie, acha mchezo.
Sawa sawa. Aya, shikilia hapo basi. Wewe shika hapo, mimi nishike hapa.
Aya, sawa.
Ala, kwani nitabeba peke yangu?
Aya. Aya, sawa.
Leah anafanya kazi ya kupuliza dawa kwenye nyanya zake, akisaidiwa na mkulima wetu rafiki George. Na alipomaliza, aliondoka shambani na kwenda kufanya utafiti kuhusu mifugo.
Hivyo nilienda kuangalia Winrose anavyoendelea.
Na kule nyumbani ni nani umemiss haswa?
Kweli nimemisi watu wote kama wazazi.
Nini Jack?
Unaona nyanya za Leah?
Bado sijaona.
Ai, lazima tukaziangalie.
Sawa, tunaenda dakika moja. Kule nyumbani nani umemiss?
Nimemisi kama wazazi, wadogo zangu, marafiki.
Jack, ni nini?
Twende.
Dakika moja.
Si twende, hapana, dakika mbili tutende tukaziangalie.
Dakika moja naja, sawa? Naja dakika moja. Tulikuwa wapi Winrose?
Nimemisi nini?
Nani?
Nimemisi wazazi, ndugu zangu, marafiki.
Walikuwa wanakusaidia na ukulima?
Ya, tulikuwa tunashirikiana nao katika ukulima.
Magi. Magi.
Jack, ni nini?
Twende.
Winrose, tuongea baadaye.
Sawa.
Si unaona, nilikuambia, angalia. Hakuna chochote.
Lakini nadhani atafanya kitu kuhusu mimea haya.
Wewe umemwona Leah mwenyewe?
Hata Leah aliniambia ameondoka, ameenda kufanya utafiti kuhusu sungura.
Sungura?
Tutakuwa na sungura huku.
Yaani hivyo tutakuwa na kuku, sungura na ng'ombe.
Ng'ombe. Wanyama wengi hao.
Leah. Hata ni wewe nilikuwa nakutafuta. Vipi lakini?
Poa.
Kufikia sasa mambo yako vipi?
Niko sawa.
Nimetoka kwa shamba lako pale na nimeona ni kama kuna mimea ambazo zimekufa. Na wasiwasi kidogo.
Na replace? Alafu si zote zimekufa, zingine zinakaa zimekufa lakini hazijakufa.
Naona pia unafanya makadirio hapa ya sungura. Itachukua 179,000. Unajua na wasiwasi kidogo kuhusu pesa ambazo umetumia kufikia sasa. Sioni kama itakuwa ni wazo nzuri kwako kuchukua sungura kwa sasa. Manake kulingana na makadirio ambayo uko nayo, naona ni kama utapitisha zaidi.
Kuna vile nimepiga budget yangu.
Okay.
Ile muda zenye hizo rabbits zitazaana, nitakuwa na rabbits ngapi at the end of it all approximately, na pesa yenye nitapata at the end of it all.
Una mpango fulani ambao unataka kufuata ili uwe na sungura?
Na najua kama hapa ndio najua nimetumia pesa nyingi, but najua pia napata faida yangu nzuri.
Basi mimi nitakuacha wewe uendelee kufikiria. Nitazungumza nawe baadaye.
Sawa.
Haya, sawa.
Kwangu nimelearn kutokusikiza Jack, simusikizi tena. Sababu kenye anafanya ni kind of anakudiscourage. Na ukimsikiza unakuwa so discouraged, unashindwa kuendelea. Nimefanya research yangu, najua rabbits zangu zitaniletea pesa. Nimefanya research for 1 month. Niko na market tayari. Siogopi chochote.
Leah ameagiza miche mipya ya nyanya kuchukua nafasi ya ile iliyokufa, na tayari ameanza kuandaa shamba lake kwa ajili ya kuzipokea siku hiyo.
Leah, vipi?
Poa sana Magi.
Haya, kulima unaendeleaje?
Tunaendelea sawa?
Ndio naona. Nyanya zimekuwa. Kweli.
Sasa ziko green.
Mvua. Nikuulize, unapanga kutumia mbinu gani ili kushinda mashindano haya?
Kwa nini niseme? Si ni mbinu yangu.
Si ni mimi naambia, uambie wengine, ni mimi tunaambia.
Kwa sababu sieki sungura, nataka kuweka mushroom.
Mushroom.
Nataka kuweka mushroom.
Sawa. Umefanya utafiti wako vizuri kuhusu mushrooms?
Of course.
Unaona itakuletea fedha?
Siwezi weka kitu yenye sijafanya utafiti.
Kweli.
Na najua iko na pesa pia mushroom.
Utatumia fedha gani kupata hiyo mushroom?
So my first harvest kutoka kwa hii ndio nitaanza.
Ndio utatumia kuweka mushrooms.
Ndio nitatumia.
Vyema. Sasa hiyo ndio mbinu utatumia kushinda.
Hiyo ndio mbinu yangu.
Vyema.
Na nisikie.
Siambii mtu. Siambii mtu.
GeoPoll ni watafiti wa hapo kwa hapo wakubwa ulimwenguni kwa kutumia simu za rununu. Wanajivunia kushirikiana na Don't Lose the Plot kusaidia Wakenya mashinani kuboresha maisha yao kwa kupata takwimu bora, haraka na wa kuaminika. Pata kujua ufanisi wa bidhaa yako au huduma, kufanya uamuzi wa kibiashara bora kwa kutumia takwimu ya kina ya utafiti. Wasiliana nasi kupitia barua pepe patricia@geopoll.com ama tembelea tovuti yetu www.geopol.com. Geopol wanashirikisha dunia tambe.
Je, wewe una matamanio ya kuwa mkulima barubaru na unataka habari zaidi? Tembelea tovuti letu www.don'tlosetheplot.tv, ambapo utapata vidokezi vya kilimo, bajeti ya mara kwa mara na ufuatilie safari ya washindani wetu. Unaweza pia kutufata kupitia Facebook na Twitter.
Alasiri nilienda kumwangalia Leah anavyoendelea na nilishangaa kumpata Ken anamlimia shamba lake.
Vipi majamaa?
Sasa
Tupo.
Naona mmekazana kweli kweli.
Yeah, najitahidi hapa.
Ken, nilidhani ile ndio shamba lako. Kwani tena umekuja huku?
Unataka nisaidiwe?
Nimekuja tu.
Sina shida ukisaidiwa, nataka tu kujua jinsi Ken unajua ana benefit aje.
Namsaidia wakati ambapo yeye pia ana kazi lolote ambazo anaweza fanya kwa shamba lake, atakuwa ananisaidia. Hata Leah naona gari lako limefika. Kuletea nyanya.
Hadi imefika.
Itabidi tuende nikusaidie kwenda kubeba.
Twende tukusaidie kubeba.
Haki. Asante.
Mungu wangu, naweza kusema Ken ni kijana mkarimu, anawasaidia wengine na anatabasamu muda wote.
Najua umengoja. Bwana Michael, karibu sana.
Yes, asante sana.
Naona mvua ishaanza.
Yeah.
Ndio hizo.
Yeah, nimewaletea seeds, seedlings.
Type gani?
Hii ni Harmony.
Oh, hukupata Bravo?
Sikupata Bravo, haiko tayari bado.
Oh.
Yeah.
Ni sawa tu, hamna shida.
Okay. Sasa.
Na shida.
Asante kubeba.
Tumezungumza na wataalam na wametuelezea mambo ambayo yanafanyika kwenye shamba, lakini nataka kusikia Leah ana yapi ya kusema kuhusu shamba lake. Leah, vipi?
Poa.
Uko salama?
Niko poa.
Na unafanya nini?
Relax tu.
Lakini kuna nyanya ziko hapa na kuna sehemu ya shamba lako ambayo unafaa kuongezea nyanya.
Hiyo nitafanya asubuhi.
Na hebu nikuulize, katika mashindano haya wewe unajiona kama uko wapi?
Kitu muhimu ni ile kujiamini. Na kenye unafanya, unafanya tu ukijiamini, ukijua unaweka bidii yote kwa ile kitu unafanya. So kwangu najiamini na najua nitatoka na hiyo do.
Sawa sawa basi. Haya basi, nitakuacha wewe uendelee ku relax vile unavyosema. Tutaonana baadaye.
Okay.
Haya. Nafurahia vile Leah anajiona kwamba yeye ndio yuko mbele na atashinda kutumia nyanya zake. Lakini ulivyomwona ameketi pale chini, lakini hakuna chochote anachofanya. Labda hii ni njia ambayo anataka kutumia kuonyesha kwamba atashinda. Hebu tuone.
Leah ameimarisha mpango wake mchezoni. Alianza kupanda miche yake mpya ya nyanya na kuhakikisha zinakomaa. Sami kutoka Osho amekuja kumweleza kwa nini labda miche yake ya kwanza haikufanya vyema.
Huenda ni sababu mbili. Kwanza, wanaweza kuwa walipanda wakati jua iliko juu na hakukuwa na unyevu wa kutosha kwenye mchanga. Hiyo ni sababu moja ambapo huo mmea unashindwa kupik na kuendelea. Ya pili, kuna ile uwezekano pia aliweka mbolea fertilizer hii ya DAP na hakuchanganya hiyo mbolea vizuri, akakuja akaweka ule mmea hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa hivyo ni muhimu uchanganye mbolea na udongo na mchanga vizuri. Kwa sababu gani?
Ndio uweze kuondoa ule mkusanyiko wa hiyo fertilizer hapo ambao huwa utachoma ule mmea kwa sababu ni mdogo, na ile fertilizer ambayo unatumia ni DAP, tunasema ina asidi. Kwa hivyo ina ammonia, inachoma ule mmea, alafu huo mmea unashindwa kumea, kuota na kuendelea. Kwa hivyo ni vizuri akiweka mbolea anachanganya vizuri. Njia nyingine ya kuzuia pia hiyo shida ya mbolea hii ya fertilizer ya DAP kuchoma ni uweke hiyo mbolea mbele siku moja kabla ya kuja kupanda. Ndiposa ile kiwango cha asidi ama ile kiwango cha ammonia kitakuwa kimepungua. Ndiposa sasa akichanganya na apande, mmea wake utaweza kuchukua na kujimudu na kuendelea.
Alafu ni kwa viazi.
Kwa viazi.
Mi nikipanda nilifikiri nilitumia the right measurement. Lakini sasa vile zimekuwa, vile zimetokelezea ni kama zimeshikana. So nilikuwa nauliza kama unaweza niangalizia, tuangalie tuone, uniambie kama kuna vile nishauri.
Unajua nini? Eh? Kwa sababu sisi wote tuko hapa, twende tukaangalie viazi.
Leah, tuende shambani tuangalie.
Sawa.
Haya.
Haya.
Asante.
Shamba ndio hii, viazi ndio hivi kwa hapa. Hebu tuelezee unaona vipi vile amefanya?
Ndio, viazi vimemea, lakini ningetaka kumkosoa kidogo. Wakati walikuwa wanapanda, mbegu waliziweka zikiwa zimekaribiana sana. Mbegu hii vile ninavyoelewa inataka kuwachana na sentimita 25. Lakini ukiangalia vile wamepanda na vile imemea, unakuta sio hivyo, unakuta hii mbegu iko hapa, nyingine iko hapa. Na utakuta tofauti hii ni ndogo sana. Ukikumbuka kwamba viazi itahitaji space ya juu na pia chini. Kwa utakuta haya viazi hivi vimeshikamana sana.
Huko chini.
Na itakuwa ndio. Na itakuwa ni challenge ama itakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo wakati huu ambapo zinaota mbegu hii ndio sahihi inatoka chini, ni vizuri arekebishe.
Oh.
Anaweza rekebisha.
Ngoja. Kufikia mahali imefikia anaweza rekebisha?
Niende sasa nikitoa.
Anaweza rekebisha mbegu tu ikiwa chini. Mfano ukiangalia mbegu kama hii imeota tu kwa kiasi kidogo. Aweze kuziweka na ile laini mzuri, kwa sababu akiziwacha hivi zitasumbua ile ukuaji na ile mazao ya chini. Ndio.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa. Leo unasikia vipi? Manake Sam ametuelezea kwamba bado mimea unaweza kuzitoa na uziweke mahali pengine.
Sitaenda hasara. Unajua nilikuwa nashangaa sana nitafanya nini? Nilikuwa nashindwa nitafanya nini?
Sasa usihuzunike. Mambo yanaweza fanyika.
Inaonekana kutokana na marekebisho kadhaa, Leah amerudi katika mchezo na ameanza kufanya kazi katika shamba lake kwa nguvu mpya na lengo. Na baada ya miezi michache ya kufanya kazi kwa bidii, nyanya zake na viazi vilionekana kupendeza sana.
Karibuni sana kwenye haya mashamba. Mambo Leah.
Poa sana.
Leah, najua ulikuwa na tatizo kuhusu kuweka madini kwenye mimea na nimekuletea wataalamu kutoka Mavuno Fertilizer watakao kueleza mengi kuhusu madini.
Leah, ningependa kukuelezea kuhusu kuongezea madini kwa mmea wakati mimea imefika kiwango hiki cha kumea. Kitu cha kwanza unachopaswa kujua ni ya kwamba mmea ukifika kiwango hiki unafaa kuongezewa madini ndio upate mavuno zaidi. Pia kitu cha pili, wakati unapoongezea madini kwa mimea yako, inafaa ujue wakati unaongezea either kuna mvua ama udongo uko na maji, uko na maji maji kidogo.
Chris alielezea kwamba kama ukijazia wakati jua ni kali sana, virutubisho vinaweza kuchoma mmea. Lakini pia usifanye ujazaji wakati wa mvua nyingi, kwani mvua itaosha na kuondoa virutubisho kutoka kwenye mmea.
Na hiyo fertilizer yenye unasema ni ninaweza tumia kwa mimea yangu?
Aswa fertilizer ambayo sisi tuko nayo yenye tunatengeneza ni fertilizer iliyo na aina ya madini tatu. Iko na madini ya nitrojeni, iko na madini ya calcium na madini ya sulfur ama madini ya kiberiti. Hayo madini aswa calcium inaweza kusaidia kupunguza sumu ama ile tunaita pH kwa mchanga, ambapo pia inawezesha sasa mmea kuweza kupata yale madini mengine ambayo ni kama phosphorus, ambayo ni kama potassium kwa mchanga.
Na sasa hii ijapita wakati wa kuweka?
Saizi ndio unafaa kuwa unaweka, unaongezea madini. Sababu ninapoangalia nyanya zako naziangalia kwa mistari vile umezipanda vizuri, zinapendeza, zimeanza kutoa maua. Na hivi sasa zinahitaji madini ndio ziweze kutengeneza matunda yaliyo na afya. Sababu lengo lako kubwa ni kuwa na matunda makubwa, matunda yaliyo na ladha, matunda ambayo utapeleka soko upate faida na uweze kufurahia ukulima wako.
Leah alifanya zoezi ya kujazia mbolea.
Aliamua kutumia mbinu ya kando kando ambayo inamaanisha kuchimba shimo ndogo upana wa mkono pembezoni mwa shina, kisha kuweka mbolea ya Mavuno ujazo wa kikombe na kulifunika. Kazi kuisha. Michael kutoka Kenya Highland Seeds alikuja kuangalia maendeleo ya miche ya nyanya aliyomuuzia Leah.
Michael.
Yes, please.
Hebu tuelezee kwa nini aina hii ya nyanya?
Kwa sababu gani unastahili kufanya hii nyanya, hii Bravo ama Harmony, ni kwamba ni tamu, alafu inatokea kubwa, muda ya kuvuna pia ni kubwa. Alafu disease tolerance, yani ile magonjwa ambayo nyanya inakabiliana nayo inastahimili.
Oh. Vizuri sana.
Yeah.
Leah, hebu tuelezee katika mashindano kufikia sasa. Unaona ni kama uko wapi?
Kwa sasa bado niko mbele. Bado niko mbele kwa sababu nyanya ziko nyingi na imeweza kuvumilia huo msimu wote wenye umepita. Bado tuko mbele.
Vizuri sana. Na naona nyanya zinafanya vizuri sana, ni kubwa na ziko nyingi sana. Michael, kuna mawaidha yoyote ambayo ungependa kumpatia Leah?
Mawaidha ambayo ningependa kumpatia ni kwamba ajaribu sana azuie kuwa na matawi mingi na kuwa na hizi branches mingi. Yeah. Sasa akifanya hivyo basi itamaanisha kwamba chakula ambayo ingeenda kwa hizo branches, hizo matawi itaenda kwa matunda na basi itakuwa kubwa. Yeah. So jaribu kuwa na only hiyo ni moja tu. Hiyo branch moja tu tafadhali.
Okay.
Sawa, Leah. Kila laheri.
Asante. Nilitaka sana kujua ukulima lakini sikuwa na hiyo fahamu, sikujua chochote. Na kukuja hapa nimejifunza vitu nyingi sana zenye hata nitatumia nikitoka hapa nitatumia.
Leah, naona ulipata mazao kweli kweli.
Lakini sasa shida blight ina affect sana.
Okay.
Jeremy kutoka Osho alimwelezea Leah kuwa blight ni kwa sababu ya hali ya hewa ya baridi. Anahitaji kupuliza dawa ya kufunikia kutumia bidhaa inayoitwa Mistress. Hii itazuia blight mapema ili isienee na kudhuru mavuno yake ya nyanya. Pia nyanya zake zina ugonjwa wa maua na kuoza. Hii ni kwa sababu inahitaji maji zaidi.
Mimi nimefurahi sana nyanya zako, ni mzuri, inapendeza.
So hiyo blight ku affect mazao yangu.
Hiyo blight, nataka wewe mwenyewe ujue, usiwe na wasiwasi, sababu hii ndio mimea ya kesho. So wewe ukitumia ile dawa ya Mistress utaweza kuzuia blight kukuja kupiga haya mazao ya kesho. Na kesho tutakuwa na matunda tele hata kushinda haya.
Sasa Leah aliwekwa kwenye ratiba kali ya umwagiliaji na kupuliza dawa kwenye nyanya zake. Na ndani ya wiki chache juhudi zake na kazi zimelipa na mengine sasa yako tayari kuuzwa.
Na si hayo tu ndio habari njema. Sasa ni miezi mitatu. Hivyo viazi vya Leah viko tayari kwenda sokoni. Angalia hizi. Acha kipindi cha kujiburudisha kiendelee.
Leo navuna viazi na nilipanda nusu eka na natarajia kupata kama bags 20 hivi. Na pia naomba, niko tayari nishapata mtu wa kununua, lakini anataka size kama hii. Na bado niko na size ndogo. So natarajia nikiomba pia atanunua zote. Sikujua kuwa mtu anaweza pata pesa kwa kufanya ukulima. Hapo awali nilijaribu lakini sikufaulu. Shida ilikuwa ni sikufanya utafiti wangu, sikufanya budget, wala sikujua kenye nitapanda kiniletee pesa. Lakini sasa nina ujuzi. Najua siku za usoni nitakuwa mkulima hodari. Nitapata pesa.
Lose the Plot imethaminiwa na Envirofit kusaidia vijana kujitokeza na kusimamia maisha yao vilivyo. Jiko la Envirofit Super Saver linatumia makaa kidogo na litakusaidia kuokoa pesa na kupika kwa haraka na hata kuweka nyumba yako iwe safi. Onja upishi wa kisasa kwa kupika na Envirofit Super Saver na uokoe pesa na muda wako ili kujenga maisha yako ya siku za usoni. Jiko la Envirofit, teknolojia mpya kwa maisha bora.